Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa Kitanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Simon Epigodi Msuva. Simon Epigodi Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wamewahi kuvitumikia vilabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Simon Epigodi Msuva amewahi kupita katika klabu ya soka ya Azam Football Club kabla ya kujiunga na Moro United ya mkoani Morogoro, na mara baada ya hapo tunaona tarehe 1 Julai 2012 Simon Epigodi Msuva aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Young Africa Sports Club ama Yanga Sports Club, na Yanga alidumu kwa takribani misimu mitano, kwa sababu tarehe 29 Julai 2017 aliweza kujiunga na Difa Hassan El Jadidi ya pale nchini Morocco, na mchezaji huyu tunaona akaweza kufanya mabalaa akiwa na Difa Hassan El Jadidi. Kisha tarehe 10 Novemba 2020 akajiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya pale Morocco, miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika na ni klabu namba 2 kwa ubora kwa sasa barani Afrika. Lakini tarehe 24 Julai 2022 mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Al Qadisiyah ya pale Saudi Arabia iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la pili. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa Simon Epigodi Msuva anahusishwa kurejea tena katika kuitumikia ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa zinawania saini ya mchezaji Simon Epigodi Msuva, kwa sababu ikumbukwe bado usajili wa ligi kuu Tanzania bara haujafungwa. Usajili unafungwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Kwa hiyo tunaona Simba wanataka kumsajili mchezaji huku Yanga nao pia wakiingilia dili la usajili huu Simon Epigodi Msuva. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mchezaji, kama ni mshabiki wa soka nchini Tanzania, unao nafasi ya kumshauri mchezaji Simon Epigodi Msuva, je, asainiwe katika klabu gani, Simba ama Yanga? Hebu nenda eneo la comment uka comment, tuambie kwa upande wako wewe unamshauri Msuva ajiunge na miamba ipi ya soka hapa nchini Tanzania. Sasa habari kufikie kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Juma Ayo, ameweza kufunguka ishu ya mchezaji huyu Simon Epigodi Msuva kuhusishwa kusajiliwa na vilabu hivi vikubwa viwili Simba na Yanga Sports Club. Juma Ayo anasema hivi: taarifa zipo za Msuva kuelekea Yanga. Chanzo chetu kimebaini ni kweli Yanga wamempa ofa Msuva. Kwa mtazamo wangu kwa sasa Msuva kama ni kweli kapewa ofa na Yanga ni beta ajiunge nao. Soko limekuwa gumu sana ukizingatia siku za usoni Msuva amepitia changamoto nyingi, inawezekana bado hajachuja, lakini ni klabu gani ya nje inaweza kuja na ofa kubwa kwa Msuva muda huu uliobaki, zaidi ya Msuva kutafuta zaidi ye binafsi kwa levo yake. Akirejea nyumbani inaweza kuwa turning point yake, kwa sababu atacheza CAF Champions League, Ligi Kuu NBC, ASAS yani kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe la Chani, na atapata fursa zaidi kama ataperform vizuri. Nje anaweza kulazimisha kwenda na baadaye akarudi na mahitaji tena ya Simba na Yanga yakawa madogo. Sijajua ofa ya Yanga kwake ni shingapi, lakini kama ni nzuri Msuva chukua faster. Siamini kama klabu zetu zinaweza kukulipa kama Uarabuni, lakini kwa sasa zinahitaji kulipa. Ni rahisi kupata mkataba mzuri leo na Yanga kuliko miaka miwili au mitatu ijayo ukirudi nyumbani kutokea nje. Huyu ni Juma Ayo akimshauri Msuva ajiunge na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kupitia Shaffih Dauda naye pia ameweza kuzungumza suala hili la mchezaji Msuva kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga. Shaffih Dauda anasema hivi: Msuva mezani kwa wananchi. Akaendelea kusema hivi: timu ya wananchi ya Yanga leo Jumatatu imetuma ofa yao ya kwanza kwenda kwa Simon Msuva kuona kama watafanikiwa kumsajili nyota huyo mzawa aliyefanya vizuri Morocco na Uarabuni. Yanga wamempa Msuva ofa Ya mkataba wa miaka 2. Mazungumzo yanatarajiwa kuendelea kesho Jumanne. Huyo ni Shaffih Dauda akizungumzia swala hili la Msuva kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo habari ndio hivyo zikufikie kwamba kwa sasa Msuva anataka kulipwa kwa mwezi milioni 40 na Msuva anataka usajili wake fedha yake iwe ni milioni 700 kama fedha za usajili. Na ifahamike kwa upande mwingine Msuva ana ofa tatu mezani: Uturuki, China na Kuwait. Lakini kwa sasa Msuva ndio hivyo unavyoambiwa, klabu ya soka ya Simba nao pia wameweza kutuma ofa yao kwa ajili ya kuipata saini ya mwamba huu Simon Happygod Msuva, huku Yanga nao pia wakitaka kupata saini ya Msuva. Shuka eneo la comment katuambie kwa upande wako, je, Msuva ajiunge na klabu ipi hapa nchini Tanzania? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.